Kuna wanaume ni waungwana, yaani anakuwa ni mwanaume mstaarabu, muungwana, wapo. Alafu kuna wanaume wahovyo, yaani anakuwa tu ni mwanaume lakini ni wahovyo, nao wapo. Alafu kuna wanaume ambao ni wanaume wahovyo sana. Mwanaume wahovyo sana ni nani au ni yupi? Ni mwanaume ambaye ameoa, alafu kwenye mtaa ule ule anaoishi na mke wake anaamua kutembea na wanawake, kuzini na wanawake wa pale mtaani. Huyo ni mwanaume wa hovyo kabisa, wa hovyo sana, yaani wa hovyo kuliko. Kwa nini? Anaiharibu heshima ya mke wake kwenye mtaa. Mke wako hawezi kujiamini kwenye mtaa kama wewe unazinizini na wanawake ovyo hapo mtaani. Mke wako atadharauliwa mpaka na mabinti wadogo. Mbaya zaidi, mwingine unakuta ni mbaba mtu mzima anatembea mpaka na mabinti wadogo wadogo ambao ni rika la watoto wake wa kuwazaa, alafu ni hapo hapo mtaani. Mwanaume wa namna hiyo, popote utakapofikiwa na huu ujumbe, wewe ni wahovyo kabisa. Lakini mwanaume wahovyo ambaye sio wahovyo sana, yeye hata kama anafanya mambo yake, ameamua kuwa mzinzi, lakini zinaa yake anaifanyia mbali na mtaani kwake, huyo ni wahovyo. Lakini mwanaume mstaarabu na muungwana anaamua kutulia na kuheshimu agano la ndoa yake, anatulia, wana.